Huu muda sasa hautoshi, lakini utatosha tu, hakuna namna. Na ligi itaanza mapema kwa sababu ya mashindano mengi ambayo yapo, na sisi tunataka tukimbizane na AFCON mwakani, sisi tutakuwa wenyeji. Kwa hiyo timu zisajili mapema, na hata sasa hivi timu zitapaswa kurudi mapema sana camp. Zitarudi sana mapema, na hata wachezaji sasa, nilikuwa nawaza sijui hizi tamasha tamasha wanacheza, yani hata wangeachana nazo sasa. Muda wao ni mfupi sana wa kupumzika, kwa sababu tutakuja kuzungumzia hapa fatigue kwa wachezaji kwamba wamechoka.
Yeah.
Ukitumika sana tena hapa katikati, walimu wataanza kutangaza tarehe 2 camp mwezi ujao hapa waanze camp ya pre-season. Yani hapo kuna
Maanake hata pre-season pia muda utakuwa mfupi.
Hans, pre-season pia muda utakuwa
Yeah.
Muda utakuwa mfupi.
Yeah, utakuwa mfupi. Yaani mimi nilivyokuwa nakwambia kwamba ligi imechelewa kumalizika ni changamoto, baadhi ya watu hawakunielewa, lakini ni changamoto kweli kweli.
Ndio.
Kwanza wachezaji inabidi wapumzike vizuri.
Ndio.
Tumeona angalau wachezaji wapate hata mwezi mmoja na wiki mbili, wapate hata mwezi mmoja. Kihalisia wachezaji wanatakiwa kupumzika wiki sita. Wiki sita. Yaani ili waweze kurefresh vizuri, wawe tayari kwa ajili ya msimu ujao. Lakini tunazungumza wiki sita haziwezi kukamilika. Nasikia Simba huko sio kocha kawapa wachezaji siku 19 tu. Umeona? Za mapumziko 19.
Siku 19.
Za mapumziko. Yaani hata mwezi haufanyije? Hautimii. Hata wiki tatu hazifanyije? Hazitimii. Hawa wachezaji inabidi waje, watakuwa na msimu mrefu, wana FA, wana Champions League, wana ligi kuu, wana Mapinduzi, wana Muungano, alafu bado kuna AFCON inakuja. Umeona? Kwa hiyo unakwenda kupata wachezaji ambao hawako fresh kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna shida kubwa sana ya ligi yetu kuchelewa kumalizika. Madhara yake ndo kama haya. Kwa hiyo yani msimu ujao usishangae wiki ya tatu, wiki ya nne makocha wanalalamika kwamba timu zao zinafatiki. Itakuwa ni kitu cha kawaida kwa sababu kuna muda wachezaji watafika watanok, hawajawa vizuri, yani hawajarefresh vizuri.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ni hatari kiukweli kwa afya ya wachezaji. Na ndo tunasikia ligi yetu mara kuna timu zinawachoma watu masindano kuwaongeza nguvu. Umeona? Sasa kama watu wamechoma masindano msimu uliopita na hawajapumzika vizuri, unawaleta tena kwenye ligi, si mchezaji anadondoka kiwanjani. Kwa hiyo inabidi tuwe makini na hivi vitu next time.
Timu gani imefanya hivyo?
Tuwe maswali yako hayo. Maswali yako hayo. Umenielewa Juma, eh?
Ndio.
Inabidi tuwe makini sana na ratiba inapotoka. Yaani tuzingatie ratiba. Ratiba ikitoka kwamba
Kwa sababu ulichokisema sio kitu kidogo, Hans.
Mwache tu, ashasema amepita, amepita.
Haya.
Sara anapenda sana kuchimba vitu.
Atakuchimba baadaye mambo yatakuwa mengi. Lakini wewe tuendelee tu. Tuendelee.
So ninachokizungumza ni tunatakiwa kuwa makini na ratiba ya ligi. Yaani kama tunaanza ligi mwezi wa 8 afu mwezi wa 5 tunataka kumaliza, basi inabidi tumalize.
Ndio.
Haijalishi ni nini kimetokea. Ligi za wenzetu zimemalizika muda mrefu na timu zao zilienda AFCON. Yaani ligi ya Misri imemalizika muda mrefu na wakati timu yao ya taifa ilikuwa AFCON na wachezaji wengi ambao wanacheza ligi walikuwa AFCON, lakini bado wamemanage kufanyaje?
Ndio.
Kumaliza ligi yao mapema, pamoja na kwamba ligi yao ina timu nyingi na huwa wanacheza raundi zote wanamaliza na bado wanaenda kwenye mchujo wa nani anabaki nani anashuka daraja.
Yeah.
Yaani kuna mchujo mwingine unafanyaje? Unacheza, lakini bado walimanage kumaliza mapema. Sisi Tanzania imekuwaje? Madhara yake ndo kama haya, utapata wiki chache za usajili. Tunajua vilabu vyetu havina scouting nzuri, mara nyingi sana ni kwa mawakala. Unampigia wakala huyu, bana, nataka center back mmoja, nataka center back mmoja, wakala anakuambia center back naye.
Taka strike hapo.
Hujapata muda wa kumtazama huyo center back. Umeona? Inabidi umuamini wakala. Wakala naye anafanya biashara, anakuletea Buba Jamee, anakuletea Sawadogo, kwa sababu hujapata muda wa kumtazama vizuri. Kwa hiyo sometimes tukipata muda mzuri wa kufanya sajili, lakini pia wachezaji wetu kupumzika, ligi inavyorudi tunakuwa na timu ambazo ziko fresh kweli kweli, zinaweza kucompete domestically, lakini pia zinaweza kucompete vizuri kwenye mashindano ya kimataifa.
Ashraf, napata mashaka kama tunakwenda kuwa na ligi ya huu msimu unaofuata, kama utakuwa na ushindani sana kutokana na huu muda. Yani ni kama ligi imekuwa back to back sana. Yani hapa tumemaliza tu, bandika bandua yani.
Hofu yako ni nini, Juma?
Hofu yangu ni kwamba Competition, ule ushindani unaweza usiwepo sana kwa sababu muda hujatosha wa maandalizi kwa ajili ya msimu unaofuata.
Sidhani kama inaweza kawa ni sababu moja kwa moja kuifanya ligi yetu pia ikose ushindani wa namna hiyo. Unajua, nilitoka kuambia kitu hapo Juma. Wachezaji ni kweli wanapaswa kupumzika takriban wiki 4 au mpaka wiki 6, si ndio? Na katika hivyo vikosi wapo baadhi ya wachezaji wengine ambao hawakutumika vya kutosha kwa sababu nyingine tu ambazo zipo. Ushanifahamu eh? Wanarudi tena ndo majukumu. Unajua hii sio kwetu tu Tanzania Juma. Unajua kuna wakati mwingine pia hata huko kwa wenzetu pia michuano inakuwa back to back. Mfano leo kuna wachezaji wapo World Cup Juma. Ikiisha World Cup nilikuwa namsikiliza Jose Mourinho siku moja, alikuwa anaulizwa ni timu gani yeye anatamani isifike mbali. Akasema timu yoyote ambayo ina mchezaji wa Real Madrid natamani isifike mbali ili wachezaji warudi wawahi haraka kwenda kwenye pre-season. Manake ni kwamba hao watu wanataka kwenda kujiandaa kwenda kuelekea msimu ujao na muda hautoshi pia. Kama kwa wenzetu mwezi wa 8 ligi inarudi, si ndio? Kwa sababu barani Ulaya pia ligi mwezi wa 8 zinarudi.
Yeah.
Ni kama huku tu Juma, unanielewa? Na wenzetu wanacheza mechi nyingi sana. Premier League wanacheza mechi 38 Juma. 38 wanacheza UEFA Champions League, wanacheza FA, michuano mingi na intensity ya kule ni kubwa kweli kweli kwenye level ya ushindani.
Ndio.
Huku kwetu pia tupo kwenye hiyo level ya ushindani wa ligi yetu, not to that extent kwamba wachezaji wanaweza kawa wamechoka kupelekea msimu ujao kushindwa kuperform vizuri kwa sababu ya,
Sasa huwezi kulinganisha na wao kwa sababu wao ligi yao pia iliisha mapema kuliko sisi. Kwa hiyo lazima kunakuwa na utofauti.
lakini hakukuwa na gepu kubwa la wao pia kwenda kushiriki World Cup. Na wakirudi huko pia kwenye hiyo michuano, kwa sababu wachezaji wengi bora ambao wanatumainiwa kwenye hivyo vilabu wengi walikuwepo kwenye World Cup, wakirudi hawapumziki muda wa kutosha, kwa sababu mwezi wa 8 ligi inarudi na sasa hivi ni mwezi wa 7, maana yake wataenda pre-season. Sawa, wakirudi ligi inaanza. Ninachojaribu kusema ni kwamba mimi siamini moja kwa moja kwamba huo ushindani Juma unaweza ukaenda ukapungua to that extent, lakini kuna mwanzoni mwanzoni ni kama watakuwa wana struggle kidogo kama hawajazoea kurupushani kama hizi, but I do believe kwamba ligi itaendelea kuwa na ushindani kwa sababu timu ina wachezaji wengi sana.
Lakini pia huoni kama yatakuwa mazingira magumu kwa makocha ambao wengine watafanya usajili wa wachezaji wapya. Watahitaji wafanye maandalizi na hao wachezaji wa kwenye timu baadaye watumie kwenye msimu unaokuja, na muda huu ni mchache. Itakuwa muda mfupi kwa kutengeneza vikosi vyao.
Yes, kwanza muda haujawahi kutosha kwanza. Sawa eh? Mimi nitakutolea mfano mdogo tu. Umeona Yanga msimu uliopita? Pre-season ilitosha haikutosha? Msimu uliopita.
Ilitosha.
Ilitosha eh? Lakini katika wachezaji wote ambao walisajiliwa wale, wote waliosajiliwa dirisha kubwa hawakufanya vizuri, waliachwa dirisha dogo, si ndio? Na walipata muda wa kutosha kwenye kwenda pre-season na mwalimu kuandaa timu. Kwa hiyo wakati mwingine mwalimu kuiandaa timu ni kweli anahitaji huo muda wa kutosha, lakini kwenye football muda haujawahi kutosha. Unaweza ukapata hizo wiki 3 au wiki 4 angalau ukaanza kuintroduce idea ya mwalimu, timu yako unataka kucheza vipi. Alafu by the way, tusahau kwamba wachezaji ni professional. Hao ni wachezaji wa level kubwa. Kuna wakati hauhitaji huo muda wa kutosha, sijui unahitaji miezi miwili ili kuwaambia wachezaji waingie kwenye mfumo wa kile ambavyo wewe unataka. Kwa wapo ambao utakuwa nao ambao walikuwepo msimu uliopita na hawa wapi ambao wamekuja kwenye hizi wiki 3 ambazo umezipata, kwa sababu sio issue kwamba mwalimu anawishi iwe hivyo, ni ratiba imekuwa ngumu. Kwa maana yake ukiwapata wachezaji ndani ya wiki 3, wewe unatakiwa kujaribu kutengeneza mazingira ya hao wachezaji kuanza kuadapt. Ni kama tu wachezaji wanapokuja dirisha dogo. Wale wachezaji ambao wanakuja dirisha dogo na wana click wanakuwa wamepata muda gani?
Unajua iko hivi, Ashraf, nadhani kuna vitu viwili umechanganya. Unapozungumzia Europe na Tanzania, sitaki kuzungumza Afrika kwa sababu wenzetu National Al Ahly sijui Mamelodi wametuacha kwenye miundombinu. Unapozungumza Europe, wachezaji tunazungumza vifaa ambavyo wanavyo vya kurecover. Sisi hata robo hatujafika. Yaani mchezaji anaweza akacheza leo afu akacheza tena baada ya siku 2 au siku 3 na yuko fresh, kwa sababu ana vifaa na mazingira mazuri ya kumfanya awe fresh zaidi. Umeona? Miundombinu ya wenzetu Europe na sisi Tanzania ni vitu viwili tofauti. Ndio maana mchezaji anaweza akacheza leo afu baada ya siku 2 unamwona, mchezaji vipi, mbona kama hayuko sawa, haja refresh vizuri. Ni kwa sababu hata miundombinu yetu sisi kuwafanya wachezaji wa refresh, wa recover vizuri bado ni changamoto. Kwa hiyo kuna Tanzania halafu kuna Europe. Kwenye hivi vitu hatutakiwi kuwalinganisha au kuwafananisha kwa sababu wenzetu wako mbele zaidi. Unapozungumza mchezaji apumzike vizuri, unamaanisha kwa sababu mchezaji ametumika msimu mzima.
Kuna wachezaji wamecheza Muungano, wamecheza Mapinduzi, wamecheza Ligi Kuu, wamecheza Champions League, wamecheza mechi nyingi, ni panga pangua. Yani wao wanaaminika kila sehemu. Huyo mchezaji amecheza AFCON, ukumbuke. Huyo mchezaji anahitaji kupumzika. Na anapopumzika mara nyingi wachezaji wanavyorudi sasa kwa ajili ya pre-season, wachezaji wako tofauti. Kuna wachezaji wanarudi wakiwa wamegain uzito zaidi kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, anajiachia. Yes, wanafanya mazoezi lakini hafanyi mazoezi kama ambavyo anakuwa kambini au ligi inafanyaje inaendelea. Kwa hiyo watajiachia, wengine wanarudi wakiwa wamenenepa, wengine wanarudi wamegain uzito ambao umepitiliza. Kwa mara nyingi wiki ya kwanza ya pre-season huwa ni mazoezi magumu, mazoezi makali kwelikweli, na hakuna mchezaji duniani anayetamani pre-season. Muulize mchezaji yoyote duniani atakwambia hatamani pre-season, kwa sababu pre-season ndo sehemu ambapo wachezaji wanaenda kupigishwa jaramba sana mwanzoni ili kuweza kurudisha ile rhythm yao, ile sharpness yao ambayo imepotea baada ya mapumziko marefu. Then baada ya hayo mazoezi magumu ndo sasa mwalimu anaanza kuimplement vitu vyake, lakini pia hapa anahitaji kupata mechi. Anaanza kupata mechi nyepesi, inabidi apate mechi za kati, apate mechi ngumu ili awaandae wachezaji kwa ajili ya msimu unaoanza.
Unaofuata.
Sasa hivyo vitu vyote tunavyovizungumza vinahitaji muda, umeona? Kwa hiyo hapa ukiwa na muda mchache, kiukweli ligi itaanza inayokuja, lakini inawezekana tukaenda na timu ambazo wachezaji wao wengi hawako fresh kama ambavyo wangepata muda wa kutosha wa kupumzika.
Okay, Jemedari, habari yako?
Mambo ya niambie.
Mazuri, uko sawa? Mbona kama uko sawa?
Niko poa.
Kuna jambo nataka kuliweka sawa kabla tujaendelea.
Kwa nini?
Asi tumeanza hapa, tuna dakika karibia 10 na 20 hapo. Kuna jambo nataka kuliongea kwanza, kuliweka sawa sawa.
Nimewasikia wakati nakuja hapo kwenye radio ukijadiliana hapa na nikasikia kama kuna watu wanachoma sindano kwenye ligi.
Karibu, karibu alafu tuendelee. Ndiyo. Kwani hawapo?
Mpaka uthibitisho bwana. Hilo jambo kubwa, hivyo vitu vinakatazwa kwenye mpira.
Wewe ulitaka kusemaje?
Nimemaliza. Tena nasikia swali lako.
Muda unatosha tu Ulaya, huku kwetu muda hautoshi bwana.
Kwenye jambo gani?
Kwenye maandalizi ya msimu mpya unapoisha, msimu mmoja unapoisha, unapoingia kwenye msimu mwingine.
Max muda si ule ule.
Wenzetu Ulaya kidogo muda unatosha kutokana na nafasi.
Kwa maana gani yani? Muda upi? Kiasi cha muda ni kipi?
Pre-season, sio?
Ndio, kwa muda gani? Wiki moja, mbili, mwezi, miezi mitatu au muda gani unaosema? Sababu muda si una kipimo. Ukisema muda unatosha maana yake nini? Miaka yote.
Sasa
Niambie muda unaotosha ni upi na usiotosha ni upi?
mwezi ujao sisi tunaanza ligi msimu mpya.
Jambo jema.
Muda unatosha kutoka hivi sasa.
Tarehe ngapi? Tarehe ngapi?
Wametangaza tarehe ngapi bwana? Mwenye mimi sina siku, sitaki ku
Wewe ndio unauliza swali na tarehe hujui.
Soma hiyo taarifa iko hapo.
Sara, soma hiyo taarifa ya mwezi ujao tarehe 12 hapo. 12 15. Soma hiyo taarifa sana. Lakini kivyovyote ni mwezi ujao.
Tarehe ngapi? Tarehe 30. Kama tarehe 30 mwezi ujao kuna shida gani?
Muda una
Kuna shida ya nini sasa hapo?
kutoka hivi sasa?
Mpaka kuanzia wiki ijayo. Hakuna shida.
Hamna bwana.
Kwa sababu shida ni nini?
Sasa kama ligi ingeisha tuseme ligi tumemaliza mwezi wa,
Tarehe 30 tumemaliza.
hata kama tungemaliza nyuma ya hapo labda mwezi wa 5 Mei, ligi ikaanza mwezi wa 8.
Sawa tu, sawa, hakuna shida yoyote. Sawa vile vile hakuna shida. Kuna shida gani? Yaani wewe swali lako, yaani wewe shida yako ni nini?
Naona kama muda ni mdogo sana. Hapo katikati kuna
Wa kiasi gani nimeuliza?
hatuwezi, tuna mwezi mmoja wa usajili na huo mwezi unaofuata tu hapo hapo kwenye huo ndani ya mwezi tukiwa kwenye usajili tu maandalizi ndio.
Wiki mbili. Aha. Kwa maana yake tuna mwezi mzima kwa ajili ya maandalizi. Yanatosha na yanazidi.
Kweli
Muda wa usajili tulizoea wiki 8, sasa hivi wiki
Yes, wiki tatu zinatosha.
5.
5.
Lakini tumezoea kuanzia lini? Kwa sababu huko nyuma muda wa usajili ulikuwa ni mwezi tu. Na tukisema tumezoea, tunaanza lini kuzoea? Na wapi tukienda best practice ni miezi miwili muda wa usajili au mitatu, wapi? Ha? Kuzoea ni nini yani? Tumeanza juzi tu hapa tunasema miezi miwili na pia tukawa tunaiona mingi.
Kwa hiyo wewe ulikuwa ukubaliana na ile miezi, ulikuwa unaona ile miezi.
No, mimi sijasema sikubaliane. Lakini hata watu walikuwa na yani muda unaotumia huo, alafu bado baada ya hapo hakuna usajili wote unaendelea.
Yaani wenyewe wanaosimamia mamlaka zimeona kwamba kuna muda mrefu tu tunatoa ambao hautumiki kwa jambo lolote, kwa sababu shughuli zote za usajili sisi zinakuwa recorded, ziko kwenye system.
Okay.
Unaona hakuna activity baada ya labda mwezi mmoja au mwezi mmoja na nusu, hakuna activity yoyote, kwa sababu anaye control hicho kitu ni TFF na wanaona hizo activities zikifanyika.
Jambo limesimama, watu washamaliza.
Kama hakuna chochote, maana yake watu wanafanya kazi on time, ndani ya mwezi mmoja everything is over.
Sasa within ndani ya huu mwezi sasa, pre-season pia wewe ni coach.
Yeah.
Walimu watapata, wanahitaji muda wa kiasi gani kuandaa timu kwa ajili ya msimu mwingine?
Zisizopungua wiki 3.
Zisizopungua siku wiki 3.
Yes. Yaani hapo kiufundi you are okay. Baada ya wiki 3 unaweza kuanza.
Kwa hiyo in fact sasa hivi walimu waanze kurudi kambini tu, hakuna namna, ili wapate at least
Kwani si kuna timu zimeshaanza kutangaza kurudi kambini? Tarehe 22 nafikiri wanaanza tarehe 22 Agosti wanaanza nani? Wanaanza England.
Agosti. England, yes.
Ndio? Ambao walimaliza lini? Kwa sababu pia bado watu wanacheza World Cup kutoka huko.
England tarehe 19 ligi inarudi mwezi wa 8.
Wamerudi wametoka kwenye wanacheza wengi wa wachezaji wao wamecheza World Cup. Yeah. Si ndio? Lakini nafikiri Arsenal nimesikia tarehe 9 wanaanza kurudi.
Agosti hiyo.
Yes. Tarehe 9 mwezi huu.
Pre-season mwezi huu.
Kesho leo tarehe 8 leo. Au leo tarehe 9 leo
Leo tarehe 9 leo.
Arsenal wanarudi leo.
wanaanza kurudi kwa sababu ya maandalizi ya mechi za tarehe 19.
Manake wao watapata almost mwezi mzima.
Sio nimekwambia kuanzia wiki 3. Professionally hamna shida yoyote. Sasa kama una mwezi mzima alafu next week au next 2 weeks unaanza ligi, you're okay.
Kitaalamu wiki 6 mapumziko, yani kitaalamu nakwambia mchezaji wiki 6 mchezaji apumzike baada ya msimu mrefu.
Akitaalamu ni wiki 6.
Kwa tunavyozungumza England mwezi mmoja na nusu.
Wiki 6 miezi miwili
Mwezi mmoja na wiki mbili.
na wiki 2.
England tunavyozungumza walimaliza ligi tarehe 24 mwezi wa 5. Watu wanarudi leo tarehe 9. Kwa ukijaribu kuangalia hapo tayari kuna wiki 6. Watu wamepumzika, wako fresh kweli kweli.
Sisi wiki 6 zitafika.
Ambapo
Ngoja mimi nichangie sehemu moja. Hapa tumezungumza kuhusu England na nini, tukasema tusifananishe na huku kwetu, wenzetu wana vifaa vingi, wana nini. Lakini kuna vitu vingine pia tutakiwa kucompare. Hizi ni ligi kama tumesema kwamba wale ni tofauti na sisi. Ni tofauti kwenye kila kitu.
Ndio.
Tofauti kwenye intensity ya mechi zetu.
Yeah, sure.
Sawa?
Ndio.
Tofauti kwenye aina ya mashindano tunayocheza. Sawa?
Ndio.
Idadi ya mechi tunazocheza ni tofauti. Sawa? Kwa tuna tofauti katika karibia kila eneo. Sawa? Kwa tunapo consider, tusiconsider upande mmoja. Tufanye consideration ya kila eneo kama lilivyo. Kama sisi tuna vifaa vichache vya kufanya recovery, sawa? Lakini pia sisi ligi yetu ina intensity ndogo. Kwa kufanya recovery pia wala sio shida. Kwa sababu ya aina ya mashindano tunayocheza na intensity ya games. Kwa matumizi yako wewe ya mwili yanakuwa tofauti na matumizi ya wachezaji wengine kwa sababu ya aina.
Intensity inatazamwa pia kwenye idadi ya mechi unazocheza.
Intensity inatazamwa, yani tuseme Kiswahili chake, tuseme intensity Kiswahili chake, unaona mechi inavyochezwa sawa, kama speed ile ya mechi yenyewe. It's
Kiswahili cha intensity ni makali.
not actually speed, lakini kasi, speed.
Kasi ndio.
Unajua bwana, mpira unaenda taratibu na mpira una kasi, watu wako sharp. Unaona ligi ya Uingereza ukiangalia inavyochezwa, eh? Sawa, intensity is high ukilinganisha na ligi yetu hapa.
Ya kwetu.
Sawa.
Sisi intensity yetu iko chini. Kwa sababu gani?
Haka. Tuna vitu vingi tu. Tuna vitu vingi ili intensity iwe kubwa inaanzia na mambo mengi. Kwanza uwezo wa wachezaji wako kwenye miili yao, uwezo wao wa kushika mafundisho, uwezo wao wa kufanya hizo activity baada ya mwili kuwa umetengenezwa. Unajua tunapoenda sasa hivi kwenye pre-season tunaanza kutengeneza kwanza utimamu wa mwili. Sawa? Ndio Ansel alikuwa anasema hapa, wiki za mwanzo zinakuwa ngumu, tunatengeneza utimamu wa mwili. Kwa sababu utimamu wa mwili ndio utakwenda kukusaidia wewe kufanya majukumu yako mengine yote kwa kiwango kikubwa.
Katika kiwango kikubwa.
Kwa hiyo ndio maana wachezaji wanachekiwa kwanza afya zao. Sawa? Kwa sababu wachezaji wote viwango vinavyotumika kuwapa utimamu wa mwili kama professional player Scale ni moja tu. Sawa? Lakini je, afya za wachezaji wako ni sawa?
Sasa hapo hapo jemedari, kama tunakubaliana intensity iko chini ya ligi yetu na muda tunao sawa sawa, na wewe kama mwalimu manake unaona huu muda uliopo bado unatosha, na tunakubaliana kwamba ili wachezaji pia wawe na intensity wanahitaji namna ambavyo mwili utatengenezwa kwa ajili ya wao kushindana.
Yeah. Iko chini tu kulikoni na ligi za Afrika hapa hapa tu. Yaani unajua, yani Juma, kwanza Juma, tuweke kwanza jambo sawa. Unajua ukisema muda unatosha au hautoshi, mwalimu wa mpira, sawa? Ni kama wewe ulivyo mwalimu wa kufundisha shule. Unawaona wachezaji wako, I mean wanafunzi wako. Unawafundisha, uko unafundisha somo gani? Hesabu. Au hesabu hujui?
Hesabu hapana, hesabu haijui.
English.
English.
Kiswahili.
Unawajaribu kuwafundisha hizo tenses na nini na nini, unakuja unawafanyisha mitihani ile ya ndani. Kuna mtihani mkubwa unakuja, si ndio? Ukifanya mitihani majaribio yake ukiangalia matokeo yake ukiangalia, unajaribu kuona mtihani hao wanaweza kufanya hao. Utahitaji muda. Umeelewa? Utahitaji muda zaidi ili wafanye nini?
Sahihi. Wajiandae.
Wajiandae zaidi.
Sahihi.
Ndio walimu wote hata wa mpira wako hivyo hivyo. Lakini ukipewa limited time kwamba within this time tutafanya mtihani hapa, utapambana nao wale na utajua wakati gani watafanya testi, wakati gani watafanya revision, alafu bado watakwenda kwenye mtihani wakiwa wako tayari.
Ili wakafaulu kwa.
That's how it works. Lakini mwalimu ukimuuliza kwamba unataka muda gani, anaweza kutaka hata miezi mitatu.
Kwa kuna uwezekano ligi yetu pia intensity ikapanda.
Ila kinachoangaliwa Juma, professionally unatakiwa muda gani? Kwa mfano mimi nikuulize, kwa nini wachezaji wakitoka kwenye ligi za nje wanapokuja kwenye national team, sawa, wana muda maalum?
Okay.
Kwa nini FIFA waliamua yani mchezaji afike time hii siku 2-3 kabla ya mechi, alafu acheze? Au akicheza mechi leo ya nyumbani anaweza kucheza baada ya masaa 48, lakini anaweza kwenda kucheza mechi ya away baada ya masaa 72 kwa sababu ya traveling. Na wachezaji hiyo ni constant kwa watu wote. Ndio maana wanasema ukicheza nyumbani leo ukapumzika, yani mechi nyingine unaweza kucheza baada ya masaa 48, you are okay, you are not traveling, mwili wako utarecover scientifically na bado utacheza mechi.
Asante Jemedari, hapo umezungumza kitaalamu zaidi. Ashraf, ligi yetu tayari tumeshakubaliana intensity yake iko chini. Haiwezi kupanda siku moja kwamba tukawa na ligi ambayo intensity iko juu.
Kuna vitu vingi.
Yes, kuna vitu vingi ambavyo kama Jemedari alikuwa anatoka kuzungumza. Mimi siku moja Juma nilikuwa nazungumza na mchezaji mmoja ambaye anacheza nje.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia utofauti uko wapi kati ya wewe ambao unacheza huko nje na unavyoitwa national team unavyocheza na wachezaji wenzako ambao wanacheza ligi ya ndani. Akaniambia mimi huwa nawashangaa pia wachezaji wenzangu ambao wanacheza ligi ya ndani huku. Ikifika kuna dakika zikifika wanakuwa wamekata upepo, hasa tukikutana na mechi ambazo ushindani ni mkubwa. Ile endurance yao kuweza kuvumilia.
Yes, kitu kingine hicho.
Unaelewa? Kama unaweza kukimbia muda wote, mnatakiwa kurudi, kuna wakati unaona watu wana jog uwanjani. Yaani wanapotakiwa kutekeleza majukumu yao ya msingi, unaona ni kama wamekata upepo, wanacheza kumaliza dakika. Ushanifahamu? Kwa hiyo pia inategemea na aina ya mazoezi ambayo mnafanya pia, lakini pia kitu kingine Juma, ili
Nikuongezee Ashraf, kabla hujamaliza kitu kingine, aina ya mazoezi, aina ya vyakula mnakavyokula. Wachezaji ujue, I mean athletes wana aina ya vyakula ambavyo wanatakiwa kula, lakini sisi hatuna nutritionist. Sawa?
Yes.
Wenzetu wana nutritionist, wanakuambia exactly kitu gani cha kula na kitu gani usile.
Usile.
Wachezaji wanapaswa kula nini na kitu gani waache na faida yake nini. Kula hiki ili kujenga sehemu fulani, kula hiki kujenga sehemu fulani, hii itakusaidia kitu gani. Lakini pia sisi sasa hivi tumeanza matumizi ya supplements. Wenzetu wameanza matumizi ya supplements muda mrefu kusaidia miili yao. Zile substance ambazo zimeruhusiwa, sawa, zinasaidia kwa sababu kuna issue endurance ameizungumza hapa Ashraf, uvumilivu, kwa sababu hayo mazoezi hayo ya uvumilivu ni magumu. Strength, mazoezi ya kutia nguvu, power, ndio wakati wa kujenga utimamu wa mwili.
Okay.
Sasa haya yote haya yakikutengeneza when you are okay na unasimamiwa vizuri, achilia hii kwamba unaenda mazoezini, ukitoka pale ukisema naenda kula, unakula nimekula chips, nimekula msosi nini chips na kipande cha kuku.
Sawa.
Kwa kile ulichokitoa ni vitu tofauti. Sawa? Unaweza umetoa nguvu kubwa, alafu ulichoingiza ni kitu kidogo sana.
Kidogo.
Hawala hakitakiwi kwenye mwili.
All right.
Kwa unapokuwa na wataalamu wanakuelekeza exactly unatakiwa, yes, ili kujenga mwili wako kitasaidia.
Aina ya chakula ambacho
Sasa kama Technical abilities zako ni nzuri, uwezo wako kushika mbinu ni mzuri, utajikuta unafanya hizo kazi.
Alright.
Okay.
Ashraf, malizia ili tuende kwa Hansi hapa, na muda huo ujue naona sasa hivi wachezaji wanacheza. Bado wengine wanacheza, tunacheza nao sasa hivi. Ndio wanashusha intensity hapa, ndio wanaiandaa vizuri.
Alafu kitu kingine Juma pia ni ushindani husika uliopo kwenye hiyo ligi.
Ndio.
Unaelewa?
Ndio.
Unajua mimi leo nitakwambia kitu. Let's say timu ambazo zina bajeti nzuri, kula vizuri, kusafiri, kulipwa vizuri angalau kidogo, unaelewa?
Ndio. Ndio.
Ni chache. Kwa wewe unacheza ligi ambayo ushindani wake pia kwenye hivyo vilabu vingine ni mdogo. Kwa sasa na ndio maana kama wewe kugundua Juma, hivyo unahisi kwa nini sisi timu zetu hizi zikienda kushiriki Champions League, ligi ya mabingwa barani Afrika, sisi tuna struggle na tunatoka kwenye hii ligi?
Ndio.
Hujawahi kunotice hicho kitu? Kwa sababu pia hata ushindani unaotokana kwenye hiyo ligi ni timu chache zina huo uwezo. Utakuta timu mara ina madeni inashindwa kusafiri, timu mara chakula chao ni changamoto, timu mara inashindia wali nyama tu kila siku. Au watu unatarajia uende uwanjani wakupe ushindani wa kutosha. Ndio wakati mwingine hizi timu ambazo at least kidogo zinajiweza zinaenda, au watu zinawafunga goli 7, goli 8, wanaamini kwamba wamefika kwenye ile level ya ubora. Ushanifahamu? Kwa pia hizi timu nyingine hizi hapa zinachangia pia nao kutoleta ule ushindani unaohitajika. Ushindani unabaki kwa timu chache tu, kwa sababu kama leo Yanga na Simba na Azam pengine hawana watu ambao wanawaandalia timetable wachezaji wakiwa kambini kujua kwamba leo wanapaswa kula nini, wanatakiwa kula nini, kipi akitokea. Ukienda huko kwenye timu za madaraja la kati, hivyo vitu nafikiri utakutana navyo Juma?
Hawezi.
Huwezi kukutana navyo, si ndio? Tumekuwa tukizungumza watu wana struggle na mishahara kila kukicha. Hiyo ligi au wachezaji hawawezi kwenda uwanjani. Ngoja nikwambie kitu. Yaani technically, psychologically hakuna mchezaji anaweza kuwa smart uwanjani kama kichwa kipo sawa.
Sahihi.
Sasa kama mimi nadai mshahara wa miezi mitatu, unataka mimi niende nikaonyeshe intensity uwanjani? Nacheza na mawazo, kula yangu yenyewe mtihani. Hiyo lenyewe nalipwa 800,000, sijui nalipwa milioni 1, majukumu ni mengi. Kwa hiyo the end of the day inashusha watu wanacheza kawaida. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya nje ya uwanja na ndani ya uwanja ambavyo vinapelekea hiyo intensity kuonekana ipo chini kwenye ligi yetu.
Unajua issue ya intensity kwenye ligi ni mtambuka.
Ndio.
Tunasema ligi yetu ina intensity ndogo kwa sababu vilabu vingi kwenye ligi vinacheza kwenye intensity ya chini. Lakini sio kwamba timu zote ligi kuu zinacheza kwa intensity ya chini.
Sio zote.
Ndio maana leo Yanga anakutana na National Al Ahly pale Zanzibar, anaimatch intensity ya National Al Ahly. Ndio maana leo Yanga anacheza na FAR Rabat Zanzibar, anaimatch intensity ya FAR Rabat.
Kwa asilimia zote.
Kwa sababu si alishinda na alidominate.
Au unaweza ukashinda hata ukiwa na nani, si lazima ukishinda ndio umematch intensity ya mtu.
Walimatch kwa sababu walikimbia zaidi, wamecreate nafasi zaidi na wameshinda. Means waliwa match FAR Rabat, that's why wakawabeat. Sio kama tunaelewana. That's why waliwabeat. Na ukienda kuangalia takwimu zote zinakuonyesha kwamba Yanga kwenye ile mechi alikuwa yuko juu ya FAR Rabat. Hiyo iko wazi, ni fact. JS Kabylie kaja hapa, alipigwa ngapi? Goli 3. Nenda kataza, takwimu zote zinakuonyesha kwamba Yanga walikuwa much better kuliko JS Kabylie. Lakini tunazungumza ni vilabu ambavyo vinacheza kwenye ligi ambazo zina intensity ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo huku tunaitem ligi yetu kama ambayo ina intensity ndogo kwa sababu vilabu vingi ni kweli vinacheza intensity yao iko chini.
Iko chini.
Lakini sio kwamba timu zote, lakini sio kama
Na ndo vingi sasa. Maanake ukiwa na timu moja ama timu mbili ndo zina intensity, alafu timu 14 intensity yake iko chini, obvious haiwezi kuwa the same na ligi ya Misri. Ukimkuta sijui Al Masry intensity yake, ukimkuta sijui nani pale mtu anashuka, lakini
Bingwa leo kikombe cha Morocco alikuwa anagombea nani?
Ndio maana nimesema hivi.
Ni kweli.
Ndio maana nimesema hivi.
Samahani Hansi. Huyu aliyecheza nani Olympic Safi anaburuza mkia, yuko pale chini, lakini huku anacheza final, lakini pia intensity yake ukimwangalia anapocheza unaweza huyu ashuki kule kwao, kumbe ndo anashuka.
Nadhani umewahi kabla sijafika huko, nilikuwa naelekea huko kwamba kwa nini ligi za wenzetu zina intensity kubwa, ni kwa sababu unakuta vilabu 10, 15 vyote vinacheza kwa level ya juu sana, yani ushindani ni mkubwa.
Okay, sawa. Sawa, sawa. Ndio.
Sisi ligi yetu tunaitem kwamba ina intensity ndogo kwa sababu vilabu vingi intensity yao iko chini, lakini sio vilabu vyote. Ukitazama Simba walivyomaliza msimu, intensity yao ilikuwa juu sana, high kweli kweli. Na ukitazama Simba ndo hao ambao walikuwa na press. Tunavyozungumza pressing, high pressing, Kitaalamu unatakiwa kupress kwa sekunde 2 mpaka 5. Kama hujaiba mpira unatakiwa kuregain, I mean unatakiwa kurudi kwenye shape yako ili wapinzani wasifanyeje, wasipate yale mianya ambayo unaiacha. Kwa hiyo tunavyozungumza kama Simba wao walimaliza kwa intensity ya juu. Lakini tujiulize, Mtibwa Sugar walimaliza kwa intensity ya juu?
Hapana.
Hapana. Kwa hiyo vilabu vyetu vingi ligi kuu vina intensity ndogo, lakini sio vyote. Kuna vilabu ambavyo vinacheza kwa intensity ya juu, ndio hivyo ambavyo vinashiriki zaidi kimataifa.
Tumetaja eneo la nutrition, pengine eneo la fitness pia linachangia kwamba hatuna makocha bora wa fitness.
Yeah. No, pia issue ya fitness bado pia na yenyewe ni mtambuka. Sio wachezaji wote kwamba hawako fiti. Kuna wachezaji ambao wanajitambua wako fiti na wanafundishwa na trainer mmoja huyo huyo ambaye anamfundisha ambaye hayuko fit na ambaye yuko fit. Inategemea na mchezaji yeye mwenyewe anajilinda vipi. Kwa mfano Mayele, kuna beki mmoja amewahi kuniambia hata kesho alikuwa tamani kukutana na Mayele. Anakuambia unamwona Mayele anatufunga sana magoli, lakini ule jamaa ukijaribu kugongana naye tu kidogo, wewe uko chini, kwa sababu huwezi kummatch physicality aliyokuwa nayo. Lakini pia tunazungumza utimamu aliokuwa nao ni tofauti na wachezaji wengi wa ligi kuu. Kwa nini Mayele yuko vile? Ni kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa anajitunza, analala kwa wakati, anakula mlo kamili, lakini pia anafanya mazoezi sahihi. That's why yuko vile. Ndio maana ametoka amekwenda kwenye ligi ya Egypt ambayo tunaamini intensity yake iko juu, ameimatch, anakuwa top scorer sijui wa CAF. Yeye mwenyewe anajilinda. Lakini wewe kama unapata trainer yule yule ambaye anamfundisha Mayele, unakula chipsi. Kuna wachezaji waliniambia kwamba timu ya taifa alikuja kocha yule nani Mwarabu yule alifukuzwa Gafcon, Amroch, unamkumbuka? Unaambiwa nusu saa kabla ya mechi Amroch alikuwa anawaambia wachezaji wanywe ile juisi ya viazi vyekundu vile vinaitwaje? Beetroot. Unapata vizuri?
Yeah.
Wachezaji walikuwa wanakimbia, hawataki kutumia hiyo juisi.
Kwa sababu ya ladha yake.
Beetroot wanasema sijui ina ladha mbaya. Lakini kitaalamu beetroot inakwenda kusisimua mwili, damu inatembea. Leo ukiangalia kwenye mlo wa Kylian Mbappe, nusu saa au lisali moja kabla ya game lazima apige beetroot juice. Umeona? Yuko fresh anavyoingia uwanjani anaweza kuperform. Wachezaji wetu sisi wanakimbia kwamba ina ladha mbaya. Nadhani unaona matatizo hapo.
No, yes.
Unaona utofauti uliokuwepo.
Naona tofauti. Yeah.
Yeah.
Dakika ni 54 Sara. Bado tuna taarifa nyingi.
Yeah. Yeah.
Tukirudi hapa tutawaambia watu kuhusiana na kuna tetesi tayari, kuna wachezaji wanaondoka wakati ambapo dirisha limefunguliwa, na taarifa nyingine ambayo pia tutakuwa nayo TOC.
Yeah.
Jemedari ni kwa kirefu cha tunahitaji kwa Kiswahili.
Tanzania Olympic Committee, kamati ya Olimpiki ya Tanzania.
Kwa Kiswahili kamati ya Olympic.
Yeah.
Na kina Jemedari waliteuliwa hapo katikati kama unakumbuka, na nasikia wakuwahi kwenda hata ofisini.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuja kuangalia hapo mbele, na wamefanya uchaguzi.
Yeah.
Nimemtafuta Mtaka hapa, naona anatuma message na kufuta, sijui anapata wasiwasi, lakini alichaguliwa huko, watu wametangazwa mtu mwingine. Hiyo taarifa pia bado tuko nayo hapa. Kwa hiyo usiondoke hapa, taarifa ni nyingi, lakini tupo na Azam Pesa, na kuna watu jamani, kuna watu wapokei namba ngeni.
Yes.
Kuna watu Tanzania hapa wapokei namba ngeni au namba ambayo hajasave. Miongoni mwao ni Jemedari Said. Sasa unajua kuna siku rafiki yako au nyumba yako inaungua majoe, na pale watu hawana namba yako, wamempa jirani kwamba mpigieni mwenye nyumba,
Afya yapokee.
hautashika.
Aje kuzima moto.
Tutoe kitu gani ndani? Kuna kitu umeficha dhahabu mle ndani, watu wanataka kukusaidia.
Juma.
Kwa hiyo
Utaokoa wewe dhahabu wewe, utatokea wapi?
Lakini wengine wanakuwa na sababu, mwingine anakuwa na madeni.
tuache maringo bwana, madeni gani? Mwanao ametoka shule, watu wamemuiba, anataka kutoa namba, amekariri namba ya baba tu. Babu ushiki simu, namba gani? Wasema aida hamna, anataka kuniomba hela.
Kama simu ishi kutuma message jamaa.
Ni tu message.
Bana mimi fulani. That's simple. Tutapiga mwaka mzima mzee.
Azam Pesa wanasemaje?
Azam Pesa unaweza ukatuma pesa bila makato, na yule anayepokea akapokea bila makato, anaweza pia akatoa kwa makato madogo sana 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 ukilinganisha na sehemu zingine zote.
Ndio. Ndio, ndio.
Inarahisisha sana, lakini pia inalinda pesa yako.
Ndio.
Makato kwa sababu ya udogo wa makato, lakini ukimtumia mtu pia hakuna makato yoyote. Kwa hiyo unaweza ukatumia Azam Pesa, lakini pia unaweza ukatumia kufanya malipo ya mambo tofauti tofauti, kama unataka kununua luku, kama unataka kulipia maji, Dawasco na vitu vingine, unaweza ukatumia Azam Pesa. Makato ni madogo sana, na uzuri ni kwamba inapatikana Tanzania nzima, na unaweza ukatumia namba yako hiyo hiyo ya simu ambayo unaitumia kufanya miamala yako ya kifedha kupitia Azam Pesa.
Ndio. Na ninakuongezea kwamba namba yako hiyo sio unajiuliza sana, ni kama unaanzia na 0 pale wakati unajisajili, we weka 1 pale kwenye 07 unaweka 1 pale, na namba yote inayobaki ni hiyo ya kwako, na hiyo ndo namba yako ya Azam Pesa. Na pale kwenye Azam TV kama ulivyosema, ukituma pesa kupitia ukinunua kisimbuzi cha Azam pale, ukalipia pale, ukalipia kifurushi chako cha Azam cha shilingi 28,000 unapandishwa cha juu zaidi kupitia hiyo ukitumia Azam Pesa. Na sasa hivi watu wanalipia sana kwa ajili ya kutazama mechi za kombe la dunia. Na nimependa sana watangazaji wa Azam, wao wanawajua wale wageni.
Yeah.
Unaona kuna wakati ushawahi kuona wageni wanaoneshwa uwanjani pale. Hiyo unamuona rais wa FIFA labda wamemuonesha, nyuma yake hapo wanakuwepo ma legend.
FIFA, yeah.
Lakini unashangaa watangazaji wengine eti hawajui au ma legend, wakioneshwa tu unasikia wasemi. Lakini ingekuwa huku kwetu,
Lakini pia sio lazima waseme kila kitu.
ni lazima legend umjui Puyol.
Wewe umemwona legend wa Brazil, wewe si unamjua, kwa nini akutajie wewe jina lake?
Umjui Puyol pale. Lazima useme huyo ni legend, amecheza kombe la dunia mwaka.
Sio lazima Juma.
Mbona watangazaji wa huko Ulaya wanawasema?
Of course Juma, you are right.
Sio lazima.
I'm right.
Yeah.
Sasa mfano kuna yes, kwa sababu
Kwamba ni lazima mtaje kila legend anayeonekana.
Very much right.
inawezekana kuna bwana mdogo hakuwepo wakati Puyol anacheza mpira.
Kazi ya mtangazaji ni kutangaza matukio pale.
Asante jemedari. Sahihi kabisa.
Yes.
Mbona huku ikiletwa mwenyekiti wa chama cha dini
Linaletwa tukio kwamba Mohamed Elneny yuko na Arsene Wenger.
DRFA Wenger.
Arsene Wenger.
Lazima utuambie kwamba Arsene Wenger yuko na Mohamed Elneny.
Wewe unamtaja Wenger tu. Ndio. Wote wa Arsenal.
Hawa waliwahi kutumika pamoja. Arsenal alimnunua huyu, na hiyo ni mechi kati ya Misri na Argentina. Kwa Mohamed Elneny amekuja hapo kuisapoti timu yake ya Misri, lakini Wenger yeye yupo ni mkurugenzi wa FIFA.
Asante. Timu yake ya Egypt ndio. Sasa hiyo na watu wao wanataja Wenger.
Hiyo ndo kazi yako. Wewe ni umbea.
Kwani wewe kwa nini Juma umekuwa ukiwasema sana watangazaji wa
Sasa hapa uone pale sasa picha siku imetoka pale picha ya GSM. Sasa sikiliza hayo maneno utakayoambiwa. Utaingia uvunguni.
Asante sana, bado dakika moja hapa tunakwenda mapumziko. Tutakaporudi tutawaambia watu pia kuhusiana na sim banking mpango wako.
Yes.
Lakini by the way, Ndimbo sijapenda sana. Nimeona sana msemaji wa TFF ameenda kwenye radio moja na akasema hiyo radio sasa haina machawa. Kwamba nimefurahi nimekuja hii radio haina machawa. Manake radio zingine zimebaki.
Kwani lakini hajaitaja Crown na hajasema kwamba ina machawa, sio?
Lakini sisi pia ni radio zingine. Ukishasema hiyo kwamba hapo ulipo ndo hakuna machawa, sijajihisi hiyo kauli haijakaa sawa sawa, haijakaa vizuri,
Wewe kwa nini unajihisi wewe ni chawa? Wewe isikusumbue.
Kauli yoyote ikiwa general inamhusu kila mtu.
Inamhusu kila mtu, haijakaa sawa sawa, na ndipo tumekuchana.
Lakini kama wewe sio chawa isikusumbue pia.
Sawa, jambo ni general.
Kama unajua, alafu pia unajua uangalie status yako wewe na unafanya kazi na watu gani.
Sahihi kabisa. Sasa sahihi.
Kwa sababu wote wanahitaji watu wote wakati wa kufanya kazi zako.
Kesho utasema nataka nije kwenye Crown Sports hapo, hata kama ukututaja tutakuuliza.
Tutajuaje kama sisi sio machao?
Sawa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.